Katekista ni mwalimu na ni mlei aliyechaguliwa na kufundishwa, kulelewa ili atuletee habari njema, lakini pia ametumwa na Mungu na ametumwa na kanisa. Na kwa jinsi hiyo pia naye anashiriki katika ofisi ya kufundisha. Makatekista wetu ni walimu, wanafundisha katekesi, wanafundisha dini, wanafundisha maadili, wanafundisha imani. Na kwa njia hiyo tunaendelea kuletewa habari njema ya Kristo mwenyewe, kutakatifuzwa na kuimarishwa katika imani ili tufike mbinguni. Makatekista wanatuongoza kwa upendo, kwa bidii, kwa furaha na kwa kujituma. Kwa njia ya mwongozo wao katika vigango mbalimbali wanatuletea mafundisho, wanatuelekeza nini cha kufanya ili kuweza kumwelekea Kristo, na zaidi sana wanatujaza matumaini kwa Kristo mwenyewe aliyekuja kutukomboa. Na zaidi sana wanaendelea kufanya kazi hiyo ambao wanaifanya makuhani, yaani ya kutakatifuza wao kwa njia ya sala. Kwa njia ya sala na ibada mbalimbali wanazozifanya katika vigango, wanafanya kazi hii ya kututakatifuza sisi waumini. Hivyo leo tunapofanya sherehe hii, tuna haki yote ya kuwapongeza kwa kazi nzuri wanazozifanya katika vigango vyetu, kwa sababu kazi hizo wanazozifanya ndizo pengine mapadri walitakiwa wawepo kila siku katika vigango vyetu, lakini wapo makatekista na wanafanya kazi hizo. Tuna haki ya kuwapongeza na kuwaambia mbarikiwe. Tuwapigie makofi na tuwaambie mbarikiwe. Haya, tupige matatu, makofi matatu, 1 2 3. Haya, tuwaambie mbarikiwe. Na basi makatekista na nyie mpunge mikono kwanza, kuonyesha furaha yenu. Kwa hiyo makatekista nao ni mitume, wametumwa, wanambeba Kristo, na utume huu ni msalaba. Utume huu waliobeba ni msalaba ambao wanatakiwa kuufikisha altareni, wanaotakiwa kuubeba bila kunungunika kama Kristo alivyobeba msalaba mpaka Kalvari, yani altareni. Na wao wanapotuongoza basi wamebeba utume, wamebeba neno la Mungu, wamembeba Kristo, wanatuletea habari njema. Na hivyo hatuna budi nasi kama taifa la Mungu, kama Wakristo, kulipokea kwa furaha neno la Mungu. Ndugu zangu wapendwa, tusimame imara katika imani. Tunapowapongeza makatekista, hatuna budi nasi kuzibua masikio yetu na kulisikiliza neno la Mungu. Sisi kama waumini tunatakiwa kuwasikiliza makuhani wetu wanaotuongoza ndani ya kanisa, kuwasikiliza maaskofu, kupokea mafundisho yao na miongozo yao inayotuongoza ndani ya kanisa. Tunatakiwa kuwa watii kwa neno la Mungu na kuwa watii kwa kanisa, kama ambavyo anatuagiza Baba Mtakatifu, maaskofu na mapadre ambao wanaendelea kusimamia kanisa la Mungu hapa duniani. Sisi ambao ni kanisa la Mungu tunalosafiri ili tuweze kufika salama mbinguni. Tunahitaji kuwasikiliza, kusikiliza neno la Mungu, kusikiliza mafundisho yao, kulipokea neno la Mungu na kuliishi. Lakini zaidi tena kuwasikiliza makatekista wanaotuhudumia. Tusiwadharau makatekista. Tunatakiwa tuwasikilize, tuwatii, tuwapende, tuwasaidie na tuwatengenezee mazingira mazuri ya kufanya utume. Katika vigango wanapofanya utume, hao wanasimama baada ya mapadre, badala ya mapadre. Hivyo tuwasikilize, lakini pia tuwapende na tuwasikilize.
Tuwasaidie. Wana mahitaji mbalimbali wanaohitaji, tuwasaidie. Tuwasaidie pia katika familia zao. Makatekista wana familia pia kama sisi tulivyonazo, sisi waumini wa Kristo. Wanahitaji kulea familia zao, wanahitaji kuwatunza watoto wao, wanahitaji kuwalea vyema watoto wao, wanahitaji kuwasomesha watoto wao. Wanafundisha dini mara nyingi wakiwa humu kanisani, muda mwingi wanautumia wakiwa kanisani, wakitufundisha sisi, wakifundisha dini, mafundisho mbalimbali. Wanaandaa watu wanaotakiwa kubatizwa, wakiwafundisha na kuandaa mpaka mnapokea sakramenti za ubatizo. Wanaandaa bado watoto wetu kwa ajili ya sakramenti ya Ekaristi. Wanaandaa bado kwa ajili ya mafundisho hayo wanaoyatoa, wanaandaa wanaopokea sakramenti ya kipaimara. Wanatuandaa bado sisi tunaotakiwa kupokea sakramenti za ndoa. Wanafanya kazi, muda mwingi wanatumia wakiwa kanisani kwa ajili yetu sisi wa Kristo. Katekista bado yuko na waumini wetu au bado yuko na ninyi katika hali mbalimbali. Wakati mwingine katika taabu, katika raha, wako pamoja nanyi. Ikitokea muumini ni mgonjwa, katekista atafanya jitihada na kumtafuta padre ili uweze kupata huduma. Ikitokea umekufa, bado katekista atakuwa pamoja nawe na ataongoza ibada ya mazishi. Makatekista pia wanatufariji, wanatushauri, wanatuongoza. Muda mwingine wanakosa hadi muda wa kuweza kuhudumia familia zao kwa ajili yetu sisi. Na sisi tunahitaji kulipa fadhila njema, na tena tuwe na moyo wa shukrani. Moyo usio na shukrani ukausha mema yote. Tunahitaji kuwatunza makatekista. Tunahitaji kulipa fadhila njema. Sisi tunakaa nyumbani tunawaletea watoto hapa na hatujui kinachoendelea. Lakini watoto wanafahamu mafundisho, wanaishi vizuri, na sisi wenyewe tunafunga ndoa. Lakini katekista anaendelea kubaki. Hivi karibu mtaazimisha sakramenti za komunio ya kwanza, mtafanya sherehe, mtakoroga na pombe, mtasherekea we, na wengine wataweka hadi pati huko we, sherehe nzuri kabisa, mtacheza miziki. Lakini makatekista baada ya kutoka kanisani kwao, wakati mwingine hakuna hata kuku ambaye tunaweza tukampa katekista akale na familia yake, hakuna. Siku za Dominika hata kusindikiza vipaji ambavyo vinaweza vikawasaidia makatekista wakapata hata sukari, wakapata hata sabuni, hakuna.